Klabu ya Juventus Turin ya nchini Italy ndio klabu ambayo imepoteza fainali nyingi za UEFA Champions League, wamepoteza fainali 7. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kutazama bato ambazo zimetengenezwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Wakati natazama mchezo wao dhidi ya Fountain Gate, kuna mtu alikaa pembeni akaniambia huyu Mashaka na Mukwala naona kama Erling Braut Haaland na Julian Alvarez wakati wapo Manchester City. Nikasema msubiria kwanza, nitaenda kumuuliza brother Geoffrey Mwamnyanyi, hawa watu wawili tofauti yao ipo vipi na unahisi nani anaweza akawa na magoli mengi kuzidi mwenzake? Lakini hilo bato inakuwa ni faida kwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini wengi mnatamani kujua kile ambacho amekionyesha Jean Charles Ahoua. Mnataka kupata uchambuzi na kujua je, mwendelezo wake utakuwa vipi? Nipo naye hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia tutamwangalia Yusuf Kagoma ambaye brother yeye anaamini kwamba ndo mchezaji ambaye anacheza kiutuzima na huenda akaenda kuchukua hiyo nafasi. Muda ukiruhusu tutamgusa pia Dibla Fernandez Mavambo. Hii ni Data Sports TV. Brother kwema?
Salama Katalambula, namshukuru Mungu, silalamiki. Naam.
Uzima upo.
Upo, ndiko hai. Naam.
Kwenye kikosi cha Simba Sports Club tunaona bado anaendelea kupata ushindi wa idadi kubwa ya magoli, lakini pia Musa Pinpin Kamara naye anaendelea kupata clean sheet. Lakini ndani ya kikosi cha Simba kuna bato huwa zinatengenezwa. Naona kwenye eneo la safu ya ulinzi Abdulrazak Hamza bado Chamo anaulizwa maswali mengi kuingia kwenye kikosi. Tumemwona Yusuf Kagoma ameingia, lakini tuanze kwenye eneo la ushambuliaji. Kwanza natamani kujua tofauti ya Steven Desse Mukwala na bwana mdogo Valentino Mashaka, top scorer wa klabu ya Simba Sports Club.
Nafikiri wanatofautiana kwenye maeneo makubwa makubwa hasa mawili. Wanatofautiana technically na wanatofautiana tactically. Nikisema technically, kiufundi, unaangalia zile sifa za mchezaji, anawezaje kuutumia mwili wake kutekeleza majukumu ya kimpira bila kuathiri mtiririko wa kimbinu ambao timu wanakuwa wameutengeneza.
Yeah.
Yaani tunatarajia technical quality yako enhance ubora wa mpango wa kimbinu ambao timu inakuwa nao kutoka kwenye uwanja wa mazoezi wa mwalimu.
Yes.
Sasa ukiwaangalia hawa kuna vitu wanatofautiana. Kwa mfano, Valentino Mashaka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana nguvu sana.
Okay.
Wana nguvu kwa maana ya kugongana, lakini pia wana nguvu kwenye kupiga. Nafikiri mmoja kati ya wachezaji ambao Simba wanao ana uwezo wa kupiga mashuti hatari sana ni Valentino Mashaka.
Mashaka.
Na kwangu mimi Valentino Mashaka technically amekamilika, anaweza kukufunga kwa kichwa, mguu wa kushoto na mguu wa kulia.
Yes.
Amethibitisha hilo alipokuwa pre-season, amefunga magoli ya namna hiyo.
Yes.
Alipokuwa Geita alifunga magoli ya namna hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tactically anaweza kukupa faida ya kufunga kwenye eneo lolote kwa sababu ya uwezo wake wa kutumia vizuri maeneo haya yote matatu. Tunasema ni kama vile unasema perfect hat-trick.
Yes.
Perfect hat-trick ni sema kichwa kinafanya kama miguu yote miwili, kushoto na kulia.
Yote miwili. Yes.
Ambacho anakikosa ni maturity, ni ule ukomavu kwamba sasa ni mchezaji ambaye unaweza ukawa na uhakika umemkabidhi majukumu akakupatia kitu kikubwa. Alichonacho ni kipaji kikubwa, lakini anachohitaji, anahitaji kukomaa kwenye kipaji alichonacho.
Alikuwa.
Na mimi naamini akikomaa kwenye kipaji alichonacho, si Simba peke yake, hata taifa itakuwa na hazina ya mshambuliaji ambaye kwa sifa Anaweza kucheza, anaweza kufunga kwenye maeneo hayo yote matatu.
Yes. Yes.
Steven Desse Mukwala technically ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kutumia upande mmoja, kwa maana ya kutumia mguu wake wa kulia.
Kulia.
Mguu wa kushoto unampa tabu kidogo ukimpa nafasi ya kuweza kutumia.
Yes.
So juu pia si bora sana kwenye kufunga kwenye mipira ya juu. Yeye ni mzuri hapa chini.
Chini.
Lakini yeye ni mkomavu kuliko Valentino Mashaka.
Valentino.
So ukitaka experience utaipata kwa Steven Desse Mukwala.
Yes.
Ukitaka pure talent, zile technical qualities ambazo zinaweza kukupatia wewe tactical options za kufunga magoli, utaopti kwenda na Valentino Mashaka.
Yes. Mashaka.
Na Valentino anafungia mbali na anafungia pia karibu. Valentino anaweza kubato na watu kwenye eneo la kugongana na bado akafanikiwa. Steven Desse Mukwala ili akupe ubora wake wa product unayotaka akupatie, at least anahitaji zaidi kushambulia nafasi kuliko kugongana na watu.
Yes. Na watu.
Na ndio maana nilisema, nafikiri sijui wakati gani hapa, nikamwambia, nilisema Mukwala kama Simba wanataka wafaidi ubora wake, apate watu ambao wanamchezesha kwenye nafasi, sio kwenye miguuni.
Yes.
Yaani usimpatie mpira mguuni alafu akupe unachotaka wewe, kwa sababu yeye akili yake yote ana anticipate movement za walinzi. Ukimwekea mpira kwenye njia akaenda kukutana nao amekufunga. Lakini sio umpe mpira mguuni alafu aanze kutafutana na walinzi alafu ndo afunge.
Yes.
Hapana, utamtesa bure, alafu utaona kama hana msaada wowote. Ni kama Prince Dube tu. Yaani Dube ukimpa mpira mguuni alafu eti apige chenga, hapana. Lakini akikuonyesha weka kwenye njia ukaweka, ile speed reaction yake ni kubwa sana. Amethibitisha kwenye goli la jana dhidi ya la Fountain Gate.
Fountain Gate, yes.
Fountain Gate walikuwa wanajaribu kumfanyia man to man marking, lakini pasi aliyoweka Shomari Kapombe ilikuwa inaenda kwenye njia akiwa anashambulia nafasi.
Yes.
Na hata baada ya kuwa deflected bado mpira ukaanguka kwenye njia ile ile na akafanikiwa kufanyaje? Akafanikiwa kufunga. So Steven Desse Mukwala mwekee kwenye njia atakupa ufanisi. Valentino Mashaka mwekee kwenye njia au umpe kwenye miguu, bado vitu vyote anaweza kufanyaje? Anaweza kuvitumia. Weakness kwenye udhaifu, madhaifu kwenye ubora wa kiufundi ambao wamekuwa nao ndio huo. Desse hawezi sana mipira ya juu. Anaweza kuruka akafunga, lakini si katika ubora kama ambao alionao Valentino Mashaka. Na kwa hiyo ni udhaifu, basi Valentino anasema ni sasa huwezi kuwa ni udhaifu ambao ni technical, ni sana ni udhaifu wa its nature kwamba wewe huwezi kuwa una uzoefu wakati hujatumika kwenye muda kiasi fulani.
Yes.
Tactically hawa wachezaji wana tofauti pia.
Yes.
Steven Desse Mukwala anaweza kucheza kama false number 9, anaweza kucheza pia kama winga. Valentino Mashaka ni mzuri sana kama akicheza namba 9 na akicheza namba 10.
Yes.
Anaweza kutimiza majukumu yake sawa sawa sana. Yaani utamfaidi Valentino Mashaka akicheza kwenye central zone, lakini Desse utamfaidi zaidi akicheza kwenye half space, kwenye nusu nafasi.
Yeah.
Asicheze pembeni sana kwenye touchline akawa mbali na goli, lakini pia asicheze kwenye central zone kwa sababu hana tabia ya kiushindani kwenye kugongana na kutaka kuwapangua timu pinzani. Ila ana uwezo wa kucheza kwenye nusu nafasi akakupa assist au akafunga yeye mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo tactically hawa wachezaji wanaweza kutofautiana hivyo. Lakini vinginevyo nafikiri wanakuwa bora wote wawili kwa kutegemea zaidi nani yuko nyuma yao kuwachezesha.
Yes.
Ukiwategemea wao wenyewe ndio wachukue mpira waweze kukupatia, watengeneze msukosuko kwa walinzi wa timu pinzani, alafu wakupe unachokitaka, unaweza usikipate kwa asilimia ambazo unataka.
Ni Valentino Mashaka na Steven Desse Mukwala. Wakati tunawawaza hao, kuna chuma chengine kinaitwa Leonel Christian Ateba, naye tutakuja kumzungumza siku nyingine pale ambapo tukimuona mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya klabu ya Simba Sports Club.
Na kuongezea tu, Steven Desse Mukwala ana tactically ana ubora pia kufanya pressing sana.
Yes. Yeah.
Valentino Mashaka si bora kwenye kufanya pressing kwa sababu kidogo ni mzito kwenye mwili, lakini ana nguvu sana.
Yes. Yeah.
Naam.
Yes, bado naendelea kupata madini. Twende kwenye upande wa mchezaji Ambaye jana alikuwa man of the match, kwa maana Jean Charles Ahoua alikuwa na performance nzuri kweli kweli. Je, nini ambacho alikiongeza jana, ama ndo bado tunabaki pale pale kwamba swala la muda? Kiujumla alikuwaje? Na hapo ndipo ambapo watu wanatamani kusikia. Brother, karibu kwenye hilo.
Naam. Asante. Nafikiri macho ya kishabiki nilisema siku nyingi, macho ya shabiki huwa wanapatia popote ambapo wachezaji na makocha wanakosea.
Yes.
Lakini mchezaji, na hii elimu tunaendelea kuitoa, Simba wamesajili wachezaji kutoka kwenye maeneo tofauti, wachezaji ambao falsafa za kimpira huko walikotoka zinatofautiana pia, hasa kwenye safu ya ushambuliaji.
Yeah.
Wamekuwa na Dese Mukwala, hajatoka eneo moja na Jean Charles Ahoua, hajatoka eneo moja na Mutale Joshua, wala hajatoka eneo, au wote hajatoka eneo moja na Valentino Mashaka. Huyu Mtanzania, wengine wametoka Zambia, wengine wametoka Ivory Coast, wengine wametoka huko Ghana. Kila mmoja anatoka kwenye eneo lake. Na wengine kwa mfano wanatoka Cameroon, wengine wana asili ya Congo na maeneo mengine kama walivyo kina Deborah Fernandez Mavambo. Kuna wengine wanatoka Nigeria kina Augustino Okejepha. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wanatoka kwenye tamaduni tofauti sana ambazo zimetengenezwa kwenye falsafa, wamekulia kwenye falsafa tofauti. Sasa wanazileta kwenye falsafa moja ya mpira wa Simba ambao ni entertainment football.
Yeah.
Ukimchukua Jean Charles Ahoua, kinachomtesa ni adaptation tu kwangu mimi.
Yes.
Imani yangu mimi bado ni ile ile. Ni ngumu sana kuwa MVP kwenye ligi kama Ivory Coast alafu ukawa tu ni mchezaji hohehahe. Hapana, yani sio rahisi hivi. Yani basi itakuwa ni ligi ambayo imekufa sana.
Yeah.
Lakini kama ikiwa ni ligi iliyokufa, mataifa mengi ya Afrika Magharibi wanalisha mataifa ya Ulaya, hasa Ufaransa.
Yes.
Na kama unamchukua MVP kutoka ligi ya Ivory Coast, Senegal, hata ukichukua Nigeria, Cameroon,
Nimeona Man United wamesajili mchezaji kutoka Mali.
kutoka Mali, unaelewa hayo mataifa mpaka uwe MVP I say ujue umeonyesha kweli kweli.
Yeah. Yes.
Ingawa wengine wanakuwa wanaenda kwenye mataifa yaliyoendelea si kwa sababu wameonyesha kwenye ligi, ni kwa sababu waliondoka wakiwa wadogo wakapata malisho kwenye mataifa ya Ulaya, ingawa uraia wao unasoma au originality yao inasoma upande wa Afrika huku magharibi. So hata kama hawajaenda huko, hata kama ni mzao wa taifa hilo kutoka upande wa magharibi, lakini amecheza ligi kwenye hilo taifa akiwa MVP hawezi kuwa mchezaji mdogo. Demand ya wengi walikuwa na demand na bado wanaendelea kudemand kile ambacho kinaitwa MVP with the comparison na kile ambacho ma MVP wengine kutoka kwenye mataifa hayo wanakifanya. Walikuwa wanatamani kukiona kwa Jean Charles Ahoua. Yaani nataka kumuona aliyekuwa MVP Aziz Ki huko, uwezo wake unaonekana pia kwa Jean Charles Ahoua. Pacome Zouzoua wanatamani kuona uwezo huo kwa Jean Charles Ahoua. Unaona Che Malone Fondoh wanatamani kuona ubora kwa Jean Charles Ahoua. Sasa kwa sababu hawa wengine wameshazoea mazingira, wasio na subira wanapata shida kuona Jean Charles Ahoua hajafanya vitu kama ambavyo hawa wamefanya au zaidi ya vile ambavyo wamefanya.
Amefanya.
Sasa hukumu ya watu wengi wanaoongea kwa haraka haraka, kwangu mimi nafikiri ni muda, kwa sababu mchezaji ana mambo matatu anaweza kumwathiri na akimasta hayo yanaweza kumfanya awe bora. Mos ni mabadiliko ya mazingira ambayo ndani yake kuna utamaduni, kuna lugha na mambo mengine ambayo yanaendelea.
Okay.
Pili ni vyakula. Chakula gani ambacho sehemu ambapo yupo anakipata kinachomfanya awe comfortable kukila na akapata nishati kwa kulinganisha au kinachofanana na maeneo ambayo ametoka, au hata kama akifanani basi ile hali yake ya kufurahia iwepo, kwa sababu chakula kinaendana na mazoezi. Yaani kama hufurahii chakula maana yake mazoezi huwezi kufanya na huwezi kuwa mfanisi. Lakini jambo la tatu ni falsafa.
Yaani hilo eneo ambalo unatoka huko, falsafa timu uliotoka kucheza au mpira uliokulia, ile basic acquisition yako ya kimpira ilifanya uka acquire falsafa ya namna gani? Ukiweza kuja afu ukakutana na falsafa ambayo inaendana na kule ulikotokea, automatically utafanikiwa.
Yes.
Kama haiendani itakusumbua.
Yeah.
So mambo hayo matatu: chakula, utamaduni, pamoja na falsafa, kwa maana ya misingi yake.
Falsafa.
Sasa ukiangalia anavyocheza Jean Charles Ahoua na falsafa ya Simba, unaona ni vinaendana, kwa sababu Simba kwa falsafa yake entertainment football inahitaji mchezaji ambaye ni ball player, ana uwezo wa kuuchezea mpira, yani mwenye udambwi udambwi, fundi fulani ambaye anaweza kufanya, na Jean Charles Ahoua anacho kitu. Labda mambo hayo mawili sasa yaliyobakia, kwa maana ya adaptation ya kimazingira, kwa maana ya culture, pamoja na masuala mengine haya ya chakula.
Yes.
Kama haya yataenda vizuri, basi itakuwa ni swala la chemistry ya team tu, kuipa muda, alafu ataonyesha kikubwa ambacho anacho. Na kukumbusha, huyu ni MVP lakini bado mchezaji mdogo. Tafsiri yake ni kwamba kama hajafikisha miaka 25, bado hajaingia kwenye hajawa kwenye maturity ya ukomo wa kujifunza. Kama anacheza hivi akiwa bado ana umri huu mdogo, akifikisha miaka 24, 25, utakuwa unazungumza kitu kingine endapo atakuwa kafanya haya mambo matatu yamekuwa positive kwenye career yake.
Yes, tumetoka kwenye eneo la mshambuliaji, tumekuja kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Sasa twende kwenye eneo la kiungo, hasa kiungo mkabaji. Huyu Debora bwana huyu, wengi tumeona kile ambacho anakifanya, tutamzungumza baadaye. Ameingia Yusuf Kagoma na kwa dakika chache ambazo amezicheza yupo Mzamiru Yassin, lakini pia yupo Augustine Okejepha. Ni kitu gani cha tofauti ambacho amekionyesha? Pengine labda tunaweza tukamshuhudia kuanzia jana na kuendelea akaichukua namba.
Unamzungumzia Kagoma.
Yes. Wajina wangu.
Huyo bwana, mimi ngoja nikwambie ukweli.
Yes.
Kama kuna wachezaji Tanzania wapo nafikiri wanauheshimu mpira wakiwa uwanjani, Yusuf Kagoma ni mmojawapo. Miaka 28, lakini tenki lake linakupa sababu ya kuona hupaswi kumweka nje hata sekunde moja. Tactically, Yusuf Kagoma ana discipline ya hali ya juu sana kuifanya kazi yake kwenye eneo lake. Lakini ana sifa mbili tactically. Ana uwezo wa kuilinda back four na ana uwezo wa kutransit timu iweze kwenda juu. Kiungo yote anacheza kwenye eneo la chini namba 6 Katalambula. Alafu kaona anapokea mpira, technical quality yake ikawa haimfanyi aweze kusensi nyuma yake kuna hatari au pembeni yake kuna hatari kiasi gani, ujue tayari mko kwenye hatari ya kufungwa.
Yes. Yeah.
Ukimwangalia Yusuf Kagoma akiwa anacheza, kila anaporeceive mpira utaona anaangalia side mirror.
Yeah.
Yani nini ambacho kiko kwenye mazingira yake karibu kinachoweza kuhatarisha mpira ule kuweza kunyang'anywa. Kagoma ana sifa zote za kuwa kiungo mkabaji. Lakini kiungo ambaye anachukua mpira kwenye eneo lake la progressive area, kwenye pitch tuna maeneo makubwa manne. Tuna eneo la build up, eneo la ujengezi wa mashambulizi, tuna eneo la progressive area, timu ikiwa na mpira, eneo ambao mabeki wakati wanasogea juu pamoja na namba 6, ile eneo lote inaitwa progressive area. Ndio zone ya 14 kwa wale wanaokushambulia. Unanielewa eh?
Yes.
Kwa hiyo progressive area kama unamiliki mpira, lakini ni zone ya 14 kama unashambuliwa. Ukitoka kwenye eneo la progressive area, eneo linalofuata ni eneo lako la penetration na creation, eneo lako la ubunifu pamoja na vipenyezo, ndio zone ya 10 na ngapi? Zone ya 14. Na eneo la mwisho ni eneo la finishing area, kwa maana eneo la kwenda kumalizia. Sasa Kagoma ana uwezo wa kufanya timu hiyo na uhai kwenye eneo la progressive area na zone ya 14, kwa sababu anaweza kudetect eneo la katikati ya uwanja na kucheza central midfielder, kiungo wa kati ambaye kazi yake kuu ni kufanya timu ipate muunganiko kwa kufanya sequence connection, kuiunganisha timu kwenye umbo la mawasiliano. Kagoma yeye ni initiator wa kumlisha huyo mtu kwenye hilo eneo, na anafanya hiyo kazi kwa ufanisi kwa sababu moja kati ya technical quality ya mchezaji kuifanya timu itembee ni awe na sifa mbili. Moja, awe na immediate releasing of the ball, awe anaachia mpira kwa haraka, au yeye mwenyewe aweze kuwa na uwezo wa kukota mpira kwa spidi, ndio timu inaweza kutembea kwa haraka. Kagoma ana vitu vyote viwili.
Ukitaka aondoke kwenye hilo eneo, kama njia za kupiga pasi hazipo, ana uwezo wa kuondoka. Ukitaka apige pasi anapiga pasi, na pasi yake nyingi ni accuracy. Na mimi ni accurate kwa maana kwamba accuracy yake ni kubwa sana. Sasa nikijaribu kumlinganisha yeye na Mzamiru Yassin, naona kazini kwa Mzamiru Yassin kuna kazi.
Kuna kazi.
Kwa sababu Mzamiru Yassin box to box mara kadhaa anajisahau, anasogea juu, eneo la back four yake analiacha likiwa lina uhatari. Sasa nikiangalia ubora wa Kagoma na nikaangalia tenki lake, nikaangalia ball dancer Deborah Fernandez Mavambo ambaye anacheza na akili za wachezaji wengi sana, yani yule anafanya kitu akiwa anajua unafanya kitu gani.
Muda wote ana smile.
Mimi napenda sana wachezaji ambao football intelligence yao ni ya hali.
Ya juu.
Ulimwona wakati kwenye prime yake Haruna Kizima na Niyonzima, yani kama anakudolishia mpira hivi, wakati unafikiria kwamba sasa hivi anadolishia anaupoteza, ukienda ndio unakuwa umeshapigwa chenga, mtu anaondoka anaweka.
Yes.
Mtu ambaye anakuomba anatoa pasi laini hapa, ukimpa chafu anaiokota na kutengenezea inakuwa safi. Yani ni kama vile lubricant, yani vitu vyote vigumu yeye anakulainishia ili mambo yaweze kwenda.
Yes.
Hapa nikisema hivi kuna mtu anaelewa vizuri sana. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Simba wananufaika sana hao wachezaji wawili. So Yusuf Kagoma bwana, kwangu mimi nafikiri ni uhai mwingine kwa Simba.
Kwa Simba.
Na hasa kwa mfano Simba ya Fadlu ambayo inahitaji kuwa na nishati, watu wacheze wakimbie, wanafanya vizuri.
Yes.
Sasa imagine unacheza na Yusuf Kagoma, alafu mbadala wa Yusuf Kagoma ni Austin Okejepha pamoja na Mzamiru Yassin.
Yeah. Ndio.
Yani sasa hebu fikiria hayo mazingira. Kwa hiyo kuna nyakati Simba wataenda kwa mfano kwenye michuano ya kimataifa ugenini, wanahitaji kuwa too solid kwenye eneo la midfield.
Yes.
Wanaweza wakawatumia wachezaji wote watatu. Ukacheza na 4-3-3, ukawa na Kagoma, ukawa na Okejepha, alafu juu yao kwenye pembe ya kwenye shape ya pembe tatu ukawa na Mavambo.
Yes. Mapambo.
Mavambo anakusaidia kukaba na akichukua mpira na kushambulia. Alafu eneo la juu unaweza kuweka watu ambao pia wanaweza kusaidia kukaba.
Mkaba.
Ukacheza na Kibu Dennis upande mmoja, Steven Desse Mukwala, alafu chagua yote unaweza kumweka hapo juu na akakupatia kitu. Jean Charles Ahoua akacheza kama false number 9. Ili kwenye transition pia aweze kusaidia kuweza kupika na kufunga. So kwangu mimi naona Kagoma kuanza kwake kucheza kutaongezea balance sana tactical Simba wakati wana mpira na wakiwa hawana mpira.
Tumalize kwenye eneo la ulinzi. Mwanza nilijua Chamou injured, lakini wala hakuwa injured. Ni uwezo tu wa Abdurazak Hamza. Nataka pia kujua tofauti yao pia hawa watu wawili, maana shughuli ipo sasa hivi kikosi cha Simba.
Wanafanana kwa baadhi ya vitu na wanatofautiana kwa baadhi ya vitu.
Okay?
Nitavisema kwa ujumla na vitakuwa technical na tactical.
Yes.
Abdulrazak Hamza na yeye ni mmoja wa wachezaji ambao football intelligence yao ni kubwa sana. Hana kasi kama ambavyo Chamou Karaboue hana, lakini ni mwepesi sana ku notice movement za wachezaji pamoja na anachotaka kukifanya kwenye intelligence zao, na yeye anaziwini.
Yes. Yes.
Ni mchezaji ambaye kama yuko slow lakini very sure, yani ana uhakika na mambo mengi sana anayafanya. Challenge yake ni kwamba akutana na timu ambayo timu yake haimiliki mpira, alafu akiwa anapita mgongoni wanaweza wakasumbuliwa sana. Na vivyo hivyo kwa Chamou Karaboue. Chamou Karaboue ni mzuri zaidi kwenye anticipation, hasa kwenye mipira ambayo inapita kwenye njia.
Yes.
Lakini ni mzuri pia kwenye 1v1, I mean man to man marking, ana uwezo wa kukuharasi sana. Abdulrazak Hamza pia kwenye man to man marking ana uwezo, lakini anticipation nafikiri Chamou Karaboue ana anticipation kubwa kuliko Abdulrazak Hamza.
Yes.
Mipira ya juu nafikiri kwangu Chamou Karaboue ni bora zaidi kuliko Abdulrazak Hamza.
Naam.
Lakini passing accuracy, wanapiga wote pasi, lakini Abdulrazak Hamza anapiga pasi.
Yes.
Ulimshuhudia Victor Costa na Mpoka?
Hapana. Hapana.
Okay. Ungepata nafasi ya kuwa umemshuhudia Victor Costa na Mpoka Jumba. Okay, ulimshuhudia pia Alikuwa anaitwa baba mwenye nyumba. Alikuwa captain wa Simba, alitoka Zimbabwe.
Nani huyo? Beki wa kati alikuwa.
Beki wa kati alikuwa anaitwa baba mwenye nyumba, sijui kwa nini jina limenitoka bwana. Na jina yake nataka kufanana kama Mkwala Mkwala hivyo hivyo. Sijui kwa nini limenitoka. Alikuwa na uwezo naye kupiga pasi sana kwa usahihi, ingawa yeye sasa speed reaction yake ilikuwa ni kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo hawa walinzi wawili nikimkumbuka nitamtaja.
Yeah.
Hawa walinzi wawili wanafanana vitu vingi na wanatofautiana vitu ambavyo nimekuambia. Ambacho Simba anapaswa kuwa nacho makini zaidi ni kasi yao. Yaani kama wanapata timu au mchezaji ambaye ana kasi sana, anaweza akawasumbua na Simba wakafungwa kwenye hilo eneo. Na wanapata usaidizi mkubwa kutoka kwenye viungo ambao wamewapata saizi wakabaji. Kwa hiyo kidogo hata wao kuwafikia kwa kuwasumbua inakuwa ni changamoto. Na ndio maana mara nyingi wanageuka kuwa ni playmakers badala ya kuwa walinzi kwa maana ya kukaba moja kwa moja. Che Malone ana hiyo speed at least. Uzuri ni kwamba wote hawa walinzi watatu wa Simba ambao wanao sasa hivi wote ni ball players. Yaani ukimpa mali mguuni sio mtu ambaye anaweweseka. Ilikuwa ni tofauti na alivyokuwa labda Onyango, kwamba anaweza akajikuta anaangalia juu mpira wa mguu wa kushoto kashaugusa na mguu wa kulia, kwa hiyo hata hajui mpira hapa chini huko kwenye eneo gani.
Penalty.
Akiangalia chini, angalia mtu kashaupitia, akitaka kumkoa kashamkamata mtu, inakuwa kwa sababu technical quality yake kwenye eneo la control ilikuwa kidogo ni changamoto.
Moto, yeah.
Lakini ukitazama kwa maana ya technical quality, au wachezaji wote watatu wa Simba kwenye eneo la ulinzi wanafanana sana, ni gifted kwenye kuchezea mpira. Naam.
Shukrani sana.
Karibu.
Tannice Pool Table, hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table. Wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ambayo Nuru Odo anaipitisha hapo chini, alafu wasiliana nao. Wana ofa nyingi, lakini pia wanaweza kukuletea pool table popote pale ulipo. Wai sasa. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Tumeitazama klabu ya Simba Sports Club. Kuna bato fulani wamezitengeneza wenyewe kwa wenyewe. Wakati huo watu bado wanasubiria ile chemistry. Je, ikikamilika itakuwaje? Sisi tutakuja kukujuza kila ambacho tunakiona kinabadilika kwenye kikosi cha klabu ya Simba Sports Club. Nyuma ya kamera ni Odono. Bye.